Kuna mambo mengi juu ya tuzo kama ulivyosema kwamba ilikuwa ni mapema sana. Unafikiri ni sahihi kwa wasanii ambao tunaita A-list ama ni wakubwa kwenda viral katika mitandao ya kijamii, labda kutoa baadhi ya vitu ni kasoro kasoro vile na vile, kwa ukubwa ambao walikuwa nao, unafikiri ni sahihi?
Ndio kama nilivyosema kwamba sio sahihi, kwa sababu wale tunawahitaji pia kwenye support zao ili kujenga hizi tuzo ziwe kubwa zaidi, kwa sababu hata hawa ambao unasema wamefanya hivyo, wao wana tuzo pia, umeelewa? Kwa hiyo waache wenzao kwanza wapate, alafu ndo mambo mengine yatokee. Kwa hiyo mimi nafikiri wanachofanya sio sahihi, kwa sababu mwisho wa siku hii keki inatakiwa wote tuifaidi. Kwa hiyo ukisema unatia mchanga kwenye jambo fulani hivi ambalo ni fursa kwa watu wengi, ingia tu kistaarabu, rekebisha watu kijinsi unaona kujenga, unajua ile.
Okay. Sawa. Pia ikitokea A-list msanii mkubwa anasema kwamba ameamua kujitoa kwenye tuzo za nyumbani kwa sababu anahitaji sana tuzo za nje. Let's say unasema challenge bora inaanzia nyumbani. Kwa msanii kujitoa na kutegemea tuzo za nje, kwa kweli unaionaje? Unaiweka vipi kama legend, mkongwe?
Yaani anajitoa alafu anasubiri
Za nje, let's say.
kwa sababu ya, anasema sababu gani?
Ameamua tu kujitoa tu.
Lakini pia baadhi ya wasanii tumeona wamekuwa hawasupport sana hizi tuzo, yani kule kuposti kwamba bana mimi nimekuwa nominees kwenye category fulani na nini, lakini inapotokea mchongo wa tuzo za nje wanapush ile kinoma noma, tofauti na tuzo za nyumbani, kama ambavyo leo tumeanza
Sasa sijajua wao malengo yao ni nini. Unajua kila mtu anaangalia goals zake. Siwezi kumchagulia mtu maisha ya kuishi. Ila ninachoweza kuwakumbusha kwamba siku zote nyumbani kwanza lazima ukubalike. Umeelewa? Yeah. Ili hata wale wa nyumbani kama wanakukubali, wanakupush zaidi nje. Sio kama umeelewa. Na narudia tena, hata hao ambao unasema kwamba namna gani vipi, nao wana tuzo za nyumbani. Kwa hiyo waache watu kwanza wapate nao tuzo, alafu mambo mengine. Alafu yaani sisi tutakiwa tulalamike babu. Mimi na mwaka wa 20 naimba sina hata tuzo moja. Lakini na leo umeona nimekuja kusupport vijana ambao wanapewa tuzo. Kwa hiyo inaonyesha kwamba sio lazima nipate mimi. Hata wakipata wengine hii yote ni sawa, umeelewa? Yeah.
Baisa, ingetokea kungekuwa kuna album bora kwenye categories. Of course tunajua mwaka jana zimetoka albums, lakini pia kuna EP ambazo zimeachiwa mwaka huu. Wewe ungeipa album gani ambayo ingekuwa ni bora kwa
Album ya nini sasa?
ya wanamuziki? Yani kuna zimetoka albums zimetoka nyingi
Yeah, kuna album nyingi, hip hop, reggae, taarabu.
yoyote.
ya Bongo Flava maybe.
Bongo Flava
Bongo Flava album bora. Ah, wapi Bongo?
Hapa hapa TZ.
Ah, Bongo. Ah!
Bongo yani.
Bongo album bora bana. Ah, mwanangu.
Album nyingi sana.
Kuna album ya Harmonize, kuna Alikiba.
Only One King.
Mwanao kabisa huo.
Alafu pia kuna EP ya Diamond.
Pia ipo kwenye nani, kwenye tuzo.
Ah, unajua nyinyi mnataka kama kuniweka katika box fulani hivi. Lakini inategemea mnazungumzia ubora wa aina gani. Kwa sababu kuna ubora kwenye production, wa kutunga mashairi, ubora wa video, ubora
Kwenye kila kitu labda let's say mashairi bora.
Yaani ngoma gani ambayo umeisikiliza kwako wewe umekuwa the best?
the best. Katika album ya Alikiba nimependa Utu, na katika EP ya Diamond nimependa Wanda.
No.
One.
Yeah.
Okay, so ile kwa ujumla kabisa tukiwa the air, nani amefanya wandazani album gani tukio imesha ni bana, hii ni bora kuanzia production, mashairi, kila kitu.
Sasa kwa kwangu au kwa hao watatu
Katika album yote kwa wewe ambao unaipa ni
bado sija Google vizuri, lakini hao wote wanafanya vizuri tu. Dai bwana, kiu kilikuwa kikubwa kwa sababu kama unavyoona bado tunahitaji vitu vingi kusupport wasanii ambao wapo kwenye industry. Ukizingatia vitu kama tuzo ni moja ya vitu ambavyo vinaonyesha umefanya kazi na tunakuzawadia kitu fulani. Kwa hiyo kwa Bongo kuto kuwepo kwa muda mrefu imekuwa ni issue, kwa sababu wale ambao wanakosa nafasi ya kupenya nje wanakosa ile nguvu ya kupewa na Watanzania wenzao kuonesha kwamba walifanya kazi nzuri. Yeah.
Nice. Mr. Blue, najua umekuwa kwenye game kwa muda mrefu sana, enzi za KTMA, tuna tuzo za Kilimanjaro. So far inapofikia siku kama leo, unakumbuka nini kipindi hicho?
Dai bwana, mimi nakumbuka wakati natoa Tabasamu niliamini nitashinda. Umeelewa eh? Nilienda kununua mpaka nguo nini nikajiandaa kuna kushinda, lakini kwa bahati mbaya nilishindwa, na ndo siku ambayo nilikasema sitaki tena tuzo. Kwa hiyo nakumbuka hiyo.
Kwa nini ulifikia hatua hiyo kwamba hutaki tena tuzo?
Kwa sababu nilitaka sana na sikuipata. Yeah, kwa hiyo nikaona sasa labda nahitaji vitu vingine tena.
Tuzo hizi hapa kuna wasanii wengi sana ambao wamekama wamezitenga hivi, wamezikataa hizi tuzo na wakaamua kabisa kujitoa, wengine ambao walikuwa kwenye nomination na wakaamua kujitoa. Blue, kama wewe hizi tuzo ulivyoziona wewe zina kasoro gani, ama wale wasanii ambao wamejitoa unadhani ni kisa ni kipi ambacho wamekiona ndio maana wakafanya hivyo?
Mi siwezi kujua sababu zao wenyewe kwa nini wamejitoa, lakini mi nafikiri wamekurupuka sana kwa sababu ni wamefanya kitu cha haraka, kwa sababu unaona tofauti ya zile za mwanzo na hizi. Kwanza kuna distance hapo, alafu kingine watu wanajua kabisa kama tunaanza upya ujue. Kwa hiyo sasa kwanza tunaanza, alafu ukijiweka pembeni utoi support haionyeshi picha nzuri, kwa sababu tunajua kuna wasanii ambao tuzo zimefanya wamekuwa wakubwa. Kwa hiyo mimi japokuwa sina tuzo, lakini naamini kumpa mtu tuzo kuna saidia kumuongezea chachu ya kufanya kazi yake. Kwa hiyo kwa mimi kuhusiana na wale waliojitoa au labda kuna kasoro yote, mimi nafikiri ni mwanzo, inabidi tu supportiane sana, ndo kwanza huu mwanzo ndo kwanza unaanza vizuri. Kwa hiyo watu nafikiri mbele kama kutoka kuna wataika tu sawa.
Utaweka sawa.
Kama legend, labda kitu gani cha msingi ambacho kinapaswa sasa hivi kuwa kwenye tuzo hizi ambazo sasa hivi zimeanza siku ya leo?
Kwa mimi nimefuatilia pale, nimeona tu hakuna issue yote mbaya, lakini nafikiri sio kama najipakulia nyama, lakini waweke tuzo za heshima babu. Yaani kuna wale wengine wanahitaji hata kushindana mtu.
So you mean kwamba Baisa anahitaji heshima yake?
Sijui, ila kuna watu pia wanahitaji heshima kitoa mimi. Yeah.
Basi sasa tukitoka hapo kwenye heshima hapo, leo kuna best hip hop artist of the year kama region, unadhani ni msanii gani ambaye ana deserve hii tuzo siku ya leo?
Wako wengi lakini katika hao wawili hapo kwenye Rapture na nani mwingine kwenye ile category wapo? Nani?
Kuna Nay ambaye tayari amejitoa.
Ni mwingine?
Kina Maarifa,
Lunya yupo kwenye nini? Rapture, Lunya namwaminia pia. Lunya yuko vizuri, amefanya vizuri sana. Rapture pia amefanya vizuri sana.
Maarifa.
Yeah, wamefanya vizuri wote.
Yupi hapo tunampa wewe tuzo? Legend anasema.
Rapture apewe.
Apewe Rapture. Kwa nini Rapture?
Apewe Rapture. Ametengeneza nyimbo ambayo inaihusu jamii. Ile nyimbo yake ya Lisa inaihusu jamii na tumeona wote imepokelewa kwa nguvu. Na yule dogo yani alikuwa anafanya nyimbo ya kuchana kutengeneza watu wengi kumpokea vile. Anatakiwa apongezwe.
Yuko safi.
Yeah.
Okay.
Kiongezo kupitia hizi tunzo, kwa sababu tumeona mapungufu yapo, lakini pia tumeona baraza la sanaa wakasema kabisa kwamba kupitia mapungufu haya basi next time kila kitu kitakuwa vizuri. Nini kiongezo kupitia tuzo zinazofuata?
Mi nafikiri wako vizuri kwa mwanzo, lakini wasikilize sana maoni ya watu kwa sababu mtaa nao unaongea. Kwa hiyo achukue mtaa unasemaje, wafanyie kazi, na kingine wajaribu kuwapa watu tuzo za heshima. Sio kwamba najipakulia nyama, lakini kuna wasanii wamefanya mambo mengi sana kwenye nchi. Hapo itakuwa dharau mtu mpaka anafariki hana hata kitu chochote kinachomuonesha kwamba ni artist. Ukitoa tu vijumba jumba sio vinini, kuna kitu kinachoonyesha mtu ni artist. Kwa hiyo mimi nafikiri wafikirie hilo.
Tuzo za heshima.
Yes.
Yeah, mimi nafikiri yep.
Umeongelea kitu kizuri sana Baisa, kwa sababu unapomwongelea Baisa ni moja kati ya ma legend kwenye huu muziki wa Bongo Flava, lakini mpaka sasa hivi Baisa hana tuzo yoyote ambayo imetokea hapa Bongo. Unafikiri ni kitu ambacho pengine wanabidi wakiangalie pia?
Yes, kuhusiana na mimi? No, mimi no more complain. Kama wanafikiri nastahili watanipa, kama sistahili mimi sio Mtanzania wa kwanza kutokuwa na tuzo. Umeelewa? Kuna watu kibao hawaimbi kabisa na hawana tuzo kabisa na hawaiwazi kabisa. Kwa hiyo it's all good, ila kwa kizazi kinachokuja au watu wengine wakumbuke hilo. Umeelewa? Kwa sababu sometimes nakatisha watu tamaa. Umeelewa? Huwezi jua mimi nimefanya nini mpaka kuwepo leo, au nimejiambia maneno gani kwa kukosa tuzo. Umeelewa? Vitu kama hivyo.
Kulikuwa na maneno mengi sana, pengine labda tuzo za zamani zilikuwa kuna namna yani watu wanapanga na nini, na ndio maana ikapelekea hata baadhi ya malegend kujitoa toa, kujiweka pembeni, na tunaona sasa hivi pia kimeenda kufanyika kitu kile kile. Kuna baadhi ya wasanii wameona kama pia wanahujumiwa, wameamua kujitoa. Unafikiri hii itaendelea kukuza mziki wa Bongo Flava kwa namna hii?
Hapana, kujitoa sio solution.
Solution ni kupaza sauti watu wasikie. Kama wewe una experience kwenye game, unajua mambo mengi, ukiona wenzako wanateleza kwa njia ya kujenga, waite, kutaneni, angalieni jinsi gani mnaweza kujenga, kwa sababu ukisema wewe ujitoe na mimi nijitoe, mwisho wa siku itakuwa hamna mtu tena wa kujiingiza. Wote tutakuwa tumejitoa. Sio kama una understand. Na hii keki yote ni yetu, na sisi tunafanya kwa ajili ya wengine siku zote, umeelewa? Kwa hiyo unapojitoa wewe unaleta ubinafsi, unasahau wengine, lakini neno lako wewe linaweza likasaidia wengine wengi sana, vitu kama hivyo.
Na hii inatokana na unakuta msanii tayari amekuwa tayari yeye ni mkubwa, na watu wanatafsiri kwamba pengine yeye kwa kuwa tayari ameshafanikiwa kwa kiasi fulani, kwa hivyo ndio maana haangalii hawa wengine.
I don't know, siwezi kumwongelea mtu, lakini nachoweza kusema kwamba nia na dhumuni ni kujenga taifa, sanaa, umeelewa eh? Kama sisi tulivyofanya, tulifanya hizi kazi bila kujua tutapata nini wala lakini tumeona sasa hivi mic zimekuwa nyingi, wasanii wamekuwa wengi, kila kitu ni kingi yani. Hii ni kwa ajili ya juhudi za watu wa nyuma. Kwa hiyo unaposema wewe unafanya kwa ajili yako peke yako, sioni point hapo.
Babylon Baisa, nilikuwa naangalia kwenye kipengele hapa cha Best Male Hip Hop Artist, nikashangazwa kuto kukuona kwenye kipengele, alafu kuna wasanii ambao wameanza mziki jana tu, yani umewa inspire kwa muda mrefu sana. Hii kwako imekupa picha gani na una nini cha kuzungumzia juu ya hili?
Kwangu mimi ni kawaida tu, ni sawasawa, yani ni kama kifika tu muda wa kulala kuzima TV tu. Yani ni kitu ambacho kutokuwepo kwenye tuzo au kukosa tuzo, yani sio issue tena, sio habari mpya kwangu. Ila nachoweza kusema kwamba lazima watu wajue sometimes hizi tuzo wameelezea kwamba watu walipeleka nyimbo. Mimi nilikosa muda kusema kweli wa kupeleka. Umeelewa? Alafu kingine pia lazima wajue watu wanafanya research kutokana na haya mambo. Kwa hiyo sababu zao mimi siwezi kuongea chochote, ila mimi nachoamini mimi ni msanii mkali miaka yote. Kwa hiyo kutokuwepo kwenye tuzo au kuona msanii amewekwa kwenye hii tuzo haimaanishi yeye ni msanii mkali wa miaka yote. Lakini kwa miaka mwaka jana labda alitoa kigongo ambacho watu walikielewa. Kwa hiyo mimi na understand sana. Yaani niko poa yani kwa hilo.
Pengine huu mchakato wa kupendekeza kazi, wewe msanii kama wewe mwenyewe kupeleka kazi zako, ndio umesababisha labda pengine Baisa kuwa na mambo mengi na ikashindikana kupeleka.
Inawezekana kwa sababu sijapeleka nyimbo zangu. Sijapeleka nyimbo yoyote kushindania. Sasa wataniingizaje? Sio, umenielewa?
Sasa kutokana na huo utaratibu, manake kuna vitu watu waliona kama haviko sawa, kwa hiyo tukasema tuwape nafasi kidogo. Kwa chance hii ambayo umeipata kuzungumza na waandishi wa habari, kuna kitu ambacho unaweza ukawashauri BASATA, serikali kwa ujumla?
Yeah, kuna nyimbo zingine za kupeleka lakini kuna nyingine sio za kupeleka. Si umenielewa eh? Kuna nyimbo ukiona tunaona hili dude wacha likashindane nao. So ni mawazo yangu tu. Yeah.
Bwana, muda mwingi sana tuzo hizi hazijatolewa, labda kwa safari hii BASATA wameona kitu gani kwa kwenu nyinyi wasanii?
Nafikiri wameona mwamko wa mtaani kwamba watu wanahitaji tuzo. Umeelewa eh? Na watu wamekuwa wakipata tuzo tu za nje. Tanzania watu wanashindwa kujua nani mkali. Inakuwa kama lile tukio la Mfalme wa Rhymes. Mpaka leo Mfalme wa Rhymes bado ni Afande Sele. Umeelewa eh? Kwa hiyo vitu kama hivyo. Kwa hiyo nafikiri wameangalia mwamko na ni jambo zuri, na tulisupport wote nyinyi waandishi wa habari na sisi wasanii kwa ujumla.
Labda la mwisho mwisho, nani anakwenda kuwika huko ndani kulingana na vipengele ambavyo umeviona Baisa, kwa experience yako, unaona msanii gani deserve kwenda kufanya vizuri?
Kila la heri mdogo wangu Rapcha, kwa sababu Rapcha ameweza kuiconnect kati ya yeye na jamii, na katika kipindi cha mziki mgumu sana wa rap, mapiano, whatever, ametoa lile goma lake la story na limetembea kweli. Rapcha apongezwe leo.
Rapcha yuko kwenye almost vipengele kama 6 hivi.
Apongezwe.
Pengine unatamani zote aondoke nazo,
Whatever the case, lakini asiondoke kashika tama leo. Asishike tama leo. Yeah, asishike tama Rapcha leo.
utajisikia vibaya sana.
Yeah, kafanya vitu vingi, kajitahidi sana. Yeah.
Wanaosema kwamba tuzo za nyumbani hazina heshima, unaizungumziaje?
Hao ndo hawana heshima kwa sababu wanakuwa na kashifu cha nyumbani. Na siku zote nyumbani ni nyumbani hata kama kichakani. Kwa hiyo ukidharau cha nyumbani sasa sijui utaenda kukiheshimu kipi.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe.
Na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.